Online TV.
Mnakumbuka mwaka 2015 nilikuja hapa na katika viwanja hivi na viwanja vingine nilizungumzia kuhusiana na maendeleo yetu wana Kitangili. Nikawaambia ndugu zangu, tunahitaji wana Kitangili sasa kujikomboa wenyewe, kwa sababu sheria za nchi yetu zinasema ili wewe uweze kujikomboa ni mambo mawili. Mwananchi anapewa fursa kwa mujibu wa sheria kushiriki katika majukumu na shughuli zote za maendeleo na mipango ya serikali yake yeye mwenyewe moja kwa moja ama kupitia wawakilishi. Ni hapa hapa Kitangili nikawaambia kwamba tunayo haki ya kuchagua viongozi ambao ni wawakilishi wetu watakaotuletea maendeleo. Ni mimi Katambi, nakumbuka, bahati nzuri mtoto wa watu, sijawahi kuugua kichaa na nina kumbukumbu nzuri. Ni hapa Kitangili nilisema tunataka kuwaletea maendeleo, na niliwaambia kwamba wapo wagombea wengi wakati huo walikuwepo wa Chama cha Mapinduzi, lakini mimi nikawaombea wakati huo, nikasema yupo bwana alikuwa anaitwa ndugu yangu Kitalama ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua, amevuna kwenye shamba lake, Mwenyezi Mungu amrehemu na tumwombee. Aliongoza kata hii kwa miaka 5. Akaja mtu mwingine 2015, huyo ndugu yetu wa chama kile anaitwa Hamisi. Uongo kweli? Tukaomba ridhaa hapa, tukawaambia tunataka kuleta maendeleo, na maendeleo yenyewe ndugu zangu ni pamoja na miundombinu, ni pamoja na huduma za jamii, ni pamoja na kuhakikisha kuna usawa na haki za binadamu zinalindwa na kuheshimiwa, ni pamoja na kusaidia familia zetu ziweze kujikwamua kiuchumi, ni pamoja na kusaidia mama zetu na vijana ili waweze kujikwamua kwenye uchumi na kuwatengenezea fursa nzuri za ajira, kuwatengenezea fursa nzuri za mitaji na kutengeneza fursa nzuri za kuwasababishia wao waweze kujipatia kipato chao halali. Kitangili oye! Mwaka huo huo tukayazungumza hayo, na nyinyi mnakumbuka, ni mashahidi mliokuwepo. Nikawaambia ndugu zangu, tuchagulieni watu hawa, mkinichagua mimi mkachagua na madiwani wanaotokana na chama kile cha mjomba pamoja na rais wake, tutawaleteeni maendeleo. Uongo kweli? Nini kilitokea? Ikatokea kwamba Katambi hajachaguliwa, Hamisi amepata nafasi, ngazi ya rais hajapatikana, kapatikana Hamisi, lakini pia kwa kura zile zile, kwa idadi ya wingi wa kura ambazo nilizipata na mlinipigia na washukuru, ambazo leo mtaziunganisha kwa sababu nimehama na mtaji kwa mjomba, nimekuja nao CCM. Ushindi mwaka huu haupimiki. Ushindi haupimiki kwa sababu Katambi amehama na kura zake zote, amerudi nazo Chama cha Mapinduzi. Ukijumlisha na za Chama za Mapinduzi, hawa wanapata ngapi? Waambie hewa, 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 hewa. Kitangili oye! Nikawaambia baada ya uchaguzi, ndugu yangu wewe Hamisi, kwa sababu wananchi wa Kitangili wamekupa imani, usiwasaliti. Hakikisha unaweka mpango kazi wa kuweza kuhakikisha wanapata maendeleo. Kitangili ilikuwa haina zahanati wala mpango wa zahanati, na tulisema kwamba lazima watu hawa waweze kupata zahanati. Lakini katika hatua nyingine, Kitangili kwa idadi ya ukuaji wa watu tunahitaji tuende mbali zaidi ya zahanati tupate kituo cha afya. Tulisema hapa Kitangili, changamoto za miundombinu yetu bado tuko nyuma ndugu zangu, kwa sababu hapa tunafahamu hii ni halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, wala sio halmashauri. Halmashauri ya manispaa maana yake imeshapanda hadhi. Sasa hivi sisi kama Mungu atatujalia na mkapiga kura vizuri, tunaanza kwenda safari ya kuifanya Shinyanga yetu iwe jiji la Shinyanga. Nikawaambia kina Ngunira hawa, na sio tu Ngunira peke yake, alikuwepo na mtu mwingine anaitwa Sungura pale hapo kata ya Ndala.
Alikuwepo mtu mwingine anaitwa Shao, alikuwepo mtu mwingine pale anaitwa Emmanuel Ngokolo. Lakini vile vile kwa idadi ya kura nilizowaambia mlizipata nyingi, kura zangu mimi akapatikana mbunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chadema kwa miaka 5. Yeye pamoja na kina Hamisi hawa alipaswa kusimamia yale ambayo Katambi aliahidi, kwa sababu aliahidi kupitia chama kile. Alipaswa kuhakikisha kwamba anawafanyia kazi wanakitangiri bila ajizi, kwa sababu hawana kisingizio. Kwenye halmashauri walikuwa wanaingia. Ukiangalia bungeni, huyu ndugu yao anayegombea leo alikuwa anaingia kwa miaka 5. Sasa leo Kitangiri nawauliza, Kitangiri oye! Niambieni leo baada ya miaka 5 ambapo nyinyi mlipiga kura kwa uaminifu na mimi za kwangu hazikutosha, nikasema hawa kwa sababu wamepatikana wanaweza kusimamia haki yenu. Sasa leo niambieni, ninawauliza tena Kitangiri, na mkinijibu baadaye nitawaambia kwa nini niliamua kutoka kwa mjomba kule. Nawauliza, huyu ndugu yetu wakati ule tunamtafutia kura, na mimi mnakumbuka nilimfadhili kwa kila kitu kuweza kuhakikisha anakuwa diwani hapa, uongo kweli? Na tulikuwa na marehemu Kitalama, uongo kweli? Na wakati huo alikuwa na mke mmoja, sasa hivi naambiwa na wake watatu, sema uu. Kwa hiyo huyu jamaa, yani mimi ninachofahamu, unapokuwa kiongozi wa umma kuna maeneo madaraja hayapitiki Kitangiri. Leo Kitangiri nazungumza hapa, zahanati bado ndo kwanza mmesikia milioni 12 imetolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kitangiri oye! Mimi naendelea, Katambi kawaida, mtamaliza betri ya ugizia lori zima. Kitangiri oye! Kwa wakati huo napozungumza, zahanati haijajengwa, haijakamilishwa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeongeza shilingi milioni 12. Mbunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi ambaye kimsingi anasaidia mkoa mzima ameongeza mabati zaidi ya 180. Mbunge wa Chadema ambaye leo anaombeni kula awamu nyingine tena hajatoa hata panado moja. Kitangiri oye! Ukiangalia katika ujenzi wa zahanati hiyo tunayoizungumzia, ni Nyangaka hapa anahangaika, ni mwenyekiti wetu amehangaika katika namna gani ya kuweza kuhakikisha zahanati ile inakamilika. Ni nani ambaye ana uchungu na wananchi? Wakati hawa wanahangaika kutafuta mabati 180, wanahangaika kutafuta simenti na tofali, wanahangaika kupata milioni 12 na sasa zinaombwa fedha. Mwenzenu ndio kwanza yuko mitaani anaendelea kutongoza aongoze mke wanne. Mpigieni makofi Hamisi. Ndio viongozi tunaotaka watuongoze hapa. Huyo ndio mtu mnataka leo mumpe nafasi. Zahanati haijakamilika, hana hata mfuko mmoja wa simenti aliyopeleka kwenye zahanati. Alafu leo bila aibu anakuja kuombeni kura ili akaongeze mke mwingine wanne, na kwa ruhusa sijui atapewa ili aongeze watano. Nasema hapa bado Kitangiri kwa idadi ya watu wanavyoongezeka tunahitaji shule ili tuje tupate akina Katambi wengine, tupate akina Abubakari wengine wenye viti wa chama kwa miaka ijayo, ili tupate wabunge viti maalum watatoka Kitangiri. Lakini hawawezi kutoka Kitangiri kama hawajapata elimu ya wasiwasi. Hawawezi kutoka Kitangiri madaktari kama watoto wetu hawatasoma. Na Mwenyezi Mungu, naona leo watoto wengi wako hapa, uongo kweli? Watoto malaika za Mungu. Maamuzi yetu sahihi ili baadaye wapatikane viongozi hapa, ili tupate walimu, ili tupate watoto hao hao wafanyakazi. Tunahitaji maamuzi sahihi katika kupiga kura yetu. Leo tunazungumzia shule, bado tunazo shule mbili za msingi hapa Kitangiri. Tuna shule moja ya sekondari. Shule hiyo moja ya sekondari, ukiangalia idadi ya watu na shule zetu za msingi, watoto ni wengi. Alafu bado tunategemea muujiza wa kufaulu. Mwitikio huu ambao umetokea kwa sababu rais aliona awapunguzie wazazi mzigo. Badala ya kulipa ada, hiyo pesa chukua, nenda kaweka kwenye biashara yako. Ili shughuli ya kusoma, rais atafanya kazi pale kupitia viongozi wake na kwenye halmashauri. Atafanya kazi kupitia wabunge ambao ndio maana rais anawaomba, mchagulieni wabunge, mchagulieni madiwani ili afanye nao kazi. Swala la kusomesha mtoto, Magufuli kasema niachie.
Hata chuo kikuu anatoa mikopo, anawapa fedha watoto wa maskini wanafanikiwa kusoma. Leo watoto maskini wanaweza kwenda kusoma shule ya msingi mpaka sekondari, anasoma bure. Lakini hata la madarasa leo hii diwani wenu hapa hajajenga darasa hata moja. Madarasa manne yamejengwa kwa nguvu za wananchi. Uongo kweli? Uongo kweli? P4R. Mwambie jirani EP4R. Ah, mko vizuri Kiingereza Kitangili oye! Jipigieni makofi. Ila mnatuaibisha sehemu moja tu. Yaani Kitangili ni wasomi, watu wana akili nyingi, ila wamechagua diwani wa hovyo. Jipeni pole. Yaani hili ni mama hili. Unamwona huyu dada huyu? Hivi mtu kwa mfano akija ametoka Kenya nikamwambia huyu ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano atakataa. Lakini ukimleta yule bwana sijui ndevu mara Kitangili oye! Yaani huyu mama unamuona ni diwani wa Kitangili. Yaani hapa ni diwani. Sawa sawa eh? Na mjempigia kura, yani yuko hivi, au sio? Hivi huyu anaweza akaingia pale mkurugenzi akawa na ujanja kweli, anaomba hela kwa ajili ya kuparua barabara, ataleta ujanja hapa? Lakini yule mliyemchagua pale, mama nenda kakae. Huna dhambi kama unazo wanakusingizia tu. Kitangili wewe. Lakini yule jamaa yule akionekana tu, yani anaonekana kama anatafuta mke wa nne, mkurugenzi anamwambia toka. Anamwambia toka, sema toka. Toka pepo. Yamejengwa kwa fedha ya EP4R. Sawa sawa eh? EP4R maana yake ni Education Program for Big Results. Education Program for Results. Yaani maana yake ni mpango maalum wa elimu kwa ajili ya matokeo. Na matokeo ya Magufuli mnajua ni matokeo chanya. Mwambie jirani matokeo chanya. Hawa watoto wanasoma hapo. Nikamwambia Ngunila na mwenzie na huyo ambaye anakuja kuwatafuta tafuta hapa anaomba ubunge kwamba jamani, tuliwaahidi hawa watu kuweza kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya mama zetu wafanyabiashara. Kwenye halmashauri zetu kuna fedha ambazo ziliahidiwa, ilikuwa milioni 50 kila kijiji, mnakumbuka eh? Sasa milioni 50 kila kijiji, Magufuli alipoingia madarakani na serikali ya Chama cha Mapinduzi wakasema hapana, hii milioni 50 kila kijiji haitoshi. Ukiitoa mara moja, leo katika manispaa yetu ya Shinyanga tuna tarafa 3, tuna kata 17, tuna vituo. Sisi ni halmashauri ya manispaa, lakini tuna qualification au tunakizi vigezo vya kuweza kupata umeme wa REA. Umeme wa REA, ndugu zangu, watu wameenda phase 1, phase 2 mpaka phase 3. Leo Kitangili kuna maeneo bado hayajapata umeme. Uongo kweli? Je, umeme hatutaki? Tunautaka. Basi kama kuna paka mnataka kuchagua, wewe unasumbuliwa na panya nyumbani, usihangaike na rangi ya paka, tafuta paka anayeweza kukamata panya, na paka mwenyewe huyu hapa. Sawa sawa eh? Inayohusika na tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwamba katika kila halmashauri ikikusanya fedha zake, ziwe za tozo, ziwe za ushuru, au ziwe za zile fedha zote zinazotokana na mapato ya halmashauri, kwa maana ya lugha ya Kitangili hapa Wasukuma wanaita own source. Ile fedha ikikusanywa yote kwa ujumla wake, kwa Shinyanga hapa tunapata karibia bilioni 10. Fedha hii ukijumlisha na fedha ambazo zinatoka serikali kuu, kwa hii ya own source peke yake ipigiwe hesabu, 10% yake wapewe kina mama wakafanye kazi ili wasihangaike, wapewe 4%. Jambo baya hilo. Lakini vile vile vijana wapewe 4% yake wasihangaike, na wale walio na ulemavu, wenzetu walio na ulemavu wapewe 2%. Kitangili oye! Katika hizo fedha ndizo hizo sasa ambazo kwenye kata nyingine zote wamenufaika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.